Wewe umekasirika tena?
Kwa nini ulitoroka na simu?
Wa Akinyi. Iko mambo ambayo iko mambo mengi sana iko kwa simu hiyo, na hiyo mambo inafaa tukae pamoja tuongee. Hiyo mambo ya simu singetaka nionyeshe, hiyo itafunja ndoa yako. Hiyo mambo iko mambo ndani yenye imegusa kwa moyo wangu.
Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment, it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Hi, wow, ladies and gentlemen. Mambo kivumbi almost to happen. Ukiona Akinyi, unajua hajakuja hapa hivi kusmile. Hey, hey. Wow. Mzee uko na uoga. Aha. Wow. Yes, mko salama?
Salama.
Karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Salimieni watu.
Sani lo. My daughter.
Asanteni, eh? You can have a seat guys, eh? Tumekuja hapa hivi kuzungumza. You all know what happened yesterday. Ukweli? Mnaelewa kenye kiliendelea jana? Mzee, simu ndio ulitoka nayo hapa hivi na ndio imetufanya tukuja hapa hivi tuzungumze, ingawaje waliitisha a special sitting wakuje tuketi chini tuzungumze. Sawa sawa. Sijui information yao ni gani. Anyway, tuanze na introduction for the sake of new viewers ambao wana watch this video for the first time. Sawa sawa. Tuanze kwako Akinyi. Unawaambia wewe ni nani na unahusika aje hapa hivi kila mtu.
Naitwa Akinyi.
Wewe ni nani?
Mimi ni Akinyi.
Akinyi wa nani?
Wa Rio.
Introduce yourself formally.
Mimi ni Akinyi, bibi wa Rio.
Na huyu ni babako.
Na huyu ni babangu.
Okay, tuendelee.
Hi, mi ni Rio. Huyu ni bibi yangu Akinyi na ule ni my father in law. Yeah.
Okay.
Hi our supporters, tunawashukuru kwa mchango wenu. Mi ni Kelly Kennedy, MCA.
Hi, mimi ni Violet, bibi ya MCA.
Mimi ni Edward Usaji, baba ya msichana.
Mi naitwa Steffi, bibi ya MCA.
Mzae Baba Frank.
Mzae. Before tuendelee, nataka hata before tuongee sana, nikupe nafasi ya dakika 2. Akinyi ukimwangalia ni mtu ambaye ako na hasira, ghadhabu, sijui nitumie jina gani kueleza vile namuona. Dakika 2 tu, zungumza.
Nimesikia umetaja kitu hapo, hata ako na hasira.
Na huyo muangalie.
Ako na hasira ya nini? Kitu gani kimefanya hawe akasirike? Maybe yeye aniambie amekasirikia nini. Mimi sijaona ubaya hapa. Anakasirika, nimesikia kitu ukisema ati Akinyi vile naona amekasirika. Hiyo kasira anakasirikia baba yake amefanya nini? Nipo muulize Akasira.
Wewe ukimwona umemkosea.
Kumkosea. Kumkosea ujue unaweza pita hapa kwa mambo uone umefanya vizuri ni kumbe umekosea watoto. Lakini ile kitu mimi najua ile mambo ile ingine ni simu.
Mzee, wacha kudanganya watu. Siwezi kusikiza mambo kama hiyo.
Hmm?
Siwezi kusikiza mambo kama ya huyu mzee.
Lakini si ungengojea tumalize kuzungumza.
Ah, huyu ya nini huyu? Hata sielewi.
Kuna nini?
Sielewi.
Mi naongea ukweli kwa msichana yangu. Naongea ukweli wangu wa msichana yangu.
Hata mimi naenda, lakini nataka nikuachie jambo moja. Nisiwahi sikia unaingilia ndoa yangu. Nisiwahi sikia ukitaja bwana yangu mahali.
Mimi chenye mimi nasema mambo yenye iko hapa, mimi nataka kutengeneza mambo yangu, mambo yangu. Mambo yenyu mimi sitaki kujua, mimi nataka kutengeneza mambo yangu. Niambia Akinyi ya ukweli yenye iko. Ni ile ukweli iliyofanya mimi nitoroke na simu. Sikutaka hiyo mambo yote iwe vile itaharibu ndoa ya Akinyi. Lazima nimwambie ukweli. Vile scandal zinaenda. Nimwambie
Ukweli gani?
ukweli. Ukweli ya yenye iko hapo inaonekana hiyo simu.
Ah, tukaribieni hivi, karibiani hivi, tukaribiane. Tuzungumze.
Ukweli yenye iko, mambo iko kwa simu.
Mimi nimeenda, lakini siwahi sikia unaongelea mambo ya mzee wangu. Nisiwahi sikia tena story inatembea mitaani mambo ya mzee wangu. Huyu MC natoka naye mbali sana. Twende. Let us go.
Huyo.
Mnaenda wapi na hatujamaliza?
Let us go.
We are not yet finished.
Yeah?
Tujamaliza?
I can't be there, eh? For nonsense. Why can you see this lady? She's not talking nonsense. Let us go.
Kelly, can you talk to your wife tumalize hii maneno kwanza?
No, no. Eh? I can't be patient. I'm just going. Let us go.
Mnaenda wapi wakati tuna ndio mambo imefika kuanza kuongea?
Hmm? No.
Kelly, can you talk to her? Huh? Eish. What exactly is happening? Huh?
Mimi sijui mbona anaenda.
Mbona anaenda tena?
Sielewi ni kwa nini anaenda hata yeye.
Kwani mambo naongea inawahusu? Mambo yenye mimi naongea inawahusu? Imewashika?
Ah, ondoa hizi viti kama wameondoka.
Kwani hii mambo inaenda aje?
Ondoa hizi viti wa nini tu. Akinyi. Babako ameanza kuzungumza, watu wameanza kutoka kwa show. Sitaki nikupe mic tena, utafanya kila mtu atoke kwa show basi. Kama unaongea tu kila mtu anatoka kwa show.
Ndio nauliza, kwani
Usiendelee kuongea tena, tutaona watu wameanza kutoka kwa show. Tuko hapa kuzungumza. Hebu zungumza.
Hata Mr. No, nimekasirika sana. Nimekasirika sana na kwa nini ulitoroka na simu?
hata wewe umekasirika tena?
Kwa nini ulitoroka na simu?
Wa Akinyi, iko mambo ambayo iko mambo mengi sana iko kwa simu hiyo. Na hiyo mambo inafaa tukae pamoja tuongee. Hiyo mambo ya simu singetaka nionyeshe hiyo itafunja ndoa yako. Hiyo mambo iko mambo ndani yenye imegusa kwa moyo wangu. Ujue ikiongelewa ilikuwa inaongelewa tu nikifikiria na utani, matani, matani tukiongea tu. Oh, Ario, oh, amesana semeki yako, oh, sijui nini. Lakini ile mambo niliona kwa simu sasa, kasema kwa wa sitaki hata mambo ya simu mtachie, sitaki hata mambo ya simu mtachie sahi.
Mbona unazungumza kila mtu anatoka kwa show?
Ndio mimi nawauliza, imewahusu simu hii? Mimi nilisoma message upande wangu. Ni kama kuna ina, unajua Mswahili anasema kikulacho kiko nguoni mwako, ama pilipili usiokula ikuwashi. Sasa kama pilipili imewawasha kwa simu, Mimi sijui. Sijui. Mimi sijui.
Ukweli wa hiyo simu ni nini?
Mi simu sijui ukweli, sijui kitu chochote kupita kwa hiyo simu.
Kwa nini umeamua kuitana huu mkutano?
Kuitana mkutano, mi nimeitwa mkutano, sijui simu ni ya nini. Simu sijawahi iona na sijui hiyo simu.
Nauliza, ulinipigia simu ukaniambia unataka kupatana babako na akuje na hiyo simu na hiyo atakuja. Na wewe uliniambia hivyo?
Nimekuja lete simu.
Nauliza, na wewe uliniambia hivyo, si ni kweli? Kwa nini uliniambia unataka kupatana na wao?
Juu jana litoroka na simu na hiyo na tulikuwa na kesi ya nini ya mtoto wa pili ya Irene. Mtoto wa pili inasemekana ni Wario bwanangu. Inafanya brother yangu anieke 110 juu ya mtoto. Anataka kujua kama alisema kama huyo mtoto imepatikana ni Wario, tutawahi patana tena. Na jana kupatana kunini mambo ya simu, niliitwa hapa niangalie simu nikapata si Wario. Na baba kukuja kuitwa na stukia nakimbia na simu. Nashindwa hiyo simu iko na nini baba yenye ulikuwa unakimbia? Ulikuwa unakimbia nini na simu? Imebeba nini? Umefanya hata nyumba yangu kaharibika. Hebu ongea.
Msifanye nitoke kwa hii mkutano.
Eh?
Msifanye nitoke kwa hii mkutano.
Tena leo nataka kukimbia.
Mnafanya roho yangu inachafuka hapo. Msifanye nitoke kwa hii mkutano. Kile kimenileta hapa ni kuambia Akinyi ukweli. Akinyi akae kwa ndoa yake, hata kama mzee wake akiwa ako na mambo ingine nje, yeye apende mzee wake. Lakini mkinisistia mambo ya simu, naonekana kwa hii mkutano mimi sitakaa, sababu kijana yangu ni mtu tumeheshimiana sana. Hata kama amefanya hivyo, amefanya kwa udhaifu fulani. Sababu mambo yenye nimeona kwa simu, mimi siwezi sema saa hii. Ni mambo ambayo inaniuliza maswali, kujiuliza kunaenda aje. Ujue unazaona mvua mawingu na kukose kunyesha. Uone dalili ya mvua ndio hii, kukose kunyesha. Alafu ipite. Lakini niliona real mawingu ndio hii na kunanyesha saa hiyo, hata nikalewa maji. Sasa mimi mkiendelea hivi mnaonekana hii meeting mimi sitakaa. Juu kile kimefanya mimi nikuje, umenipigia simu niongane na msichana wangu na nimueleze vile kuko.
Hata simu zangu ulikataa kushika, ni MCA alikupigia ukakuja.
Simu niliona utakuja tena kunihoji. Mambo ya media nilikuambia sitaki, ingawa nataka amani, lakini sitaki kuanikwa mambo tu ho ho ho, unaanikwa hii, unaanikwa hii, unaanikwa hii, unajaribu kusema hii, unaanikwa hii. Hata story zangu mtaani zimeharibika. Rashid, huyu mzee, ule mzee mzuri anakuanga na heshima, kumekuwa namna gani? Ni story tu ya simu. Story tu ya simu, story ya simu, story ya simu, story ya simu.
Kwa hivyo baba, tunavutana maneno ya simu na unajua kenye iko, maneno ya mtoto wa pili na unajua venye iko, si ndio? Inafanya hata tuwezi sikizana na brother yangu Frank. Na unajua tu mtoto ni wa nani.
Mtoto anajua.
Leta simu, tunataka kujua ukweli. Imagine tusikizani na brother yangu Frank na tulipigana tukavurutana juu ya huyo mtoto kwa nyumba yangu, tuwezi sikizana na sina amani. Hakuna amani kwangu juu ya huyo mtoto. Na jana ulitoroka na simu. Nataka kuona hiyo simu, nataka simu sahi sahi. Hii maneno tunamalizia leo baba. Tutaki leta simu.
Mimi niliitwa. Kuitwa na nilikuwa nimetumwa nikuje nione hapa. Kutumwa kwa nimetumwa enda mahali fulani na rafiki yangu. Sasa kuitwa kukuja hapa, kile kimefanya nistuke ni kuona mke wa MCA, ati alikuwa mke wa MCA ama rafiki wake ako na simu. Sasa hiyo mambo hiyo mimi sijui. Kwanza kujua nilianza kuona simu yenye naona inatushika. Na hiyo nikakwambia vizuri msichana yangu. Nisikizenge maneno vizuri. Nepi nikuseka nimeseka. Nasema hivi. Nikajua sani ni law hii mambo alikuwa na semeki yako wakatembea na yeye.
Uimaanishi kutembea naye wamezaa naye mtoto. Kama walizaa naye, sauti yako ni weakness yako. Sababu bwana hawezi cheza nje kama mke.
Baba, leta simu hapa tutaki kusikia. Leta simu.
Simu sileti.
Leta simu.
Simu sileti sababu nafanya in purpose.
Ukiitwa, kwani kuitwa kuona simu unaweza nini uanguke ama nini ufaint?
Nafanya in purpose, nafanya in purpose, simu sileti.
Leta simu, tunataka kujua kwa nini ulikimbia juu ya hiyo simu.
Maybe DCI wakuja hapa, simu sileti. Nafanya hiyo kwa kukinga ndoa yako.
Kwangu haina amani. Unasikia? Juu ya hii mtoto wa pili.
Nafanya hivyo kwa kukinga ndoa yako. Uniheshimu wewe.
Hakuna ndoa yangu already imeharibika. Uliona venye kuna vita kwa ndoa yangu juu ya huyu mtoto wa pili. Imagine sina amani kwangu na sina amani na brother yangu. Mpaka ameniwekea 110.
Sasa hiyo ni yenyu. Wewe tengeneza amani kwako.
Hey.
Tuambie simu iko wapi? Ndio tunataka kujua leo hii. Leta simu.
Simu nisema sababu imebeba mambo mengi.
Simu ni ya huyu ama ni yako? Simu ni yako ama ni yake?
Simu si yangu.
Simu ni yangu kwa sababu mimi nilipewa na mzee wangu.
Na si umpe simu yake huyu, na ukakubali jana, ukakubali ulipewa simu, ukakubali ulipeana simu. Simu ulikuwa umetoa wapi?
Mimi hakuna simu niliyopeana, hata simu inayozungumziwa mimi siijui na sijaiona.
Huyu wewe ulikuja hapa nilikupigia actually simu ukakubali ulipeana simu. Ulikuwa umeitoa wapi?
Nilipeana simu kwa nani?
Kwa Steffi.
It was just a slipper of the tongue. Sikuwa nimeelewa swali lililokuwa umeliuliza.
How can a tongue slip in such kind of a question? Very critical question.
I think it was just a slipper of the tongue.
How?
Sasa ningepeanaje simu kwa mtu ambaye simfahamu na simjui?
Huyu mjui.
Sikaribiani naye kwa njia yoyote hata ile.
Hey. Bado sina msia anasema hakujui.
Ni kweli unijui
Sikujui.
kabisa kabisa, hujai kutana hata na mimi mahali. Ni sawa, sina neno.
Msichana, niko na swali hapo. Hiyo simu ulikuwa nayo ni ya nani?
Ni mzee wangu alinipea huyu MCA.
Ehe. Si unaona? MCA ndiye alikupea? Ehe. Hata mimi kukuja hapa kuona simu nilishangaa inazunguka aje. Inazunguka aje hii simu? Sababu MCA ni rafiki yangu. Ni hii simu inafanana na ile Irene alikuwa naye. Hii simu sani ni low, tulikuwa naye akikuja nyumbani the same simu. Haya ile Frank. Sasa mimi nashindwa hii simu, hata niliuliza hii simu imekuwa kipepeo ama inafanana tu.
Wewe leta simu.
Umetajwa.
Hata ndio maana najikuna kuna kichwa. Wacha nikuulize mzae. Kutoka wakati tulionana na wewe, tumekaa miaka ngapi?
Miaka ni kama 13.
Miaka 13. Wewe mzae umechanganyikiwa wewe. Wewe mzae umechanganyikiwa. Na uache kuropokwa mambo zako zenye haziko.
Msichana,
Unasema ati nilionekana na simu. Ati uliniona na simu. Na wewe mzae, mara yangu ya pili kukuona, nimekuona wakati tumeitwa hapa. Ni ukweli? Mimi nilikuona mara moja. Ah, ngoja. Kama wewe ulisema, ngoja, ulisema wakati uliniona uwezi nikumbuka.
umeuliza swali aje? Masikio hii mbaya.
Ah, ngoja.
Nimesikia tumejuana na wewe na wangapi?
Ngoja mzae nimalize. Ngoja mzae nimalize. Ulisema wewe mwenyewe wakati uliniona mara moja na uwezi nikumbuka. Kama uwezi kumbuka venye nakaa, unaweza kumbukaje simu yenye nilikuwa nayo? Ah, mzae go nijibu. Nijibu. Kama uwezi nikumbuka mimi venye ninafanana. Si uliniona mara pili wakati tuliitwa hapa? Yeah? Kuhojiwa hapa. Sasa venye uliniona hata simu ungekumbuka nilikuwa na simu gani? Mimi situmiage hiyo simu, si ilikuwa Samsung yenye ulitoroka nayo hapa mbio. Si nilikuwa hapa? Ngoja mzae, ukitoroka na simu mbio. Mimi ngoja mzae, mimi si kuongea ukiongea. Na mimi nimenyamaza tu. Nimekaa hapa nimenyamaza nikakuongoja uongee kabisa.
Kuonekana kwangu nasikiza nikwambie.
Ngoja mzae, mzae, mzae.
Mimi sitaki unichanganye. Kuonekana kwangu na wewe imaanishi simu.
Mzae, mzae, si mwambie ngoja nimalize. Swali yangu ni moja. Ulisema uliniona mara moja. Na ngoja nini?
Wakati nilikuwa Irene.
Ngoja mzae. Tulia.
Wacha kuropa kwa mambo mingi. Ulisema uliniona mara moja. Si ndio? Kama uliniona mara moja, ukasema hata huwezi nikumbuka. Venye agoja, huwezi nikumbuka venye nafanananga, si ndio? Na nikuulize, kama hujui venye nafanananga, unaweza juaje simu yenye nilikuwa nayo? Wewe mzae, wacha kuchanganya watu akili hapa.
Simamia, ngoja
Kuna kitu una goja.
Wacha nikuambie mzee.
sana in law. Ngoja sana in law. Juzi mumekuja
Simu ya Rio inakuanga Tecno. Unasikia? Tena nilionyeshwa simu nikaangalia nikaona hiyo ni Samsung na simu ya Rio ni ya Tecno.
Wewe mzae.
Kuangalia simu yenye ulipewa ukatoroka.
wewe msichana yangu wache kujikanganya. Nyinyi wote sasa nyinyi wote mnakuwa waongo.
Mbona ulitoroka? Nataka kulete hiyo simu.
Nyinyi wache kujikanganya, wamekuwa waongo.
Uongo gani?
Sababu juzi
Leta simu tujue ukweli kwa nini ulitoroka.
tukuitwa, juzi hata huyu msichana wangu anataka kupika bwana yake nikimtetea.
Tuna amani juu yako. Kwa nini unapiga? Leta simu.
Si anataka kupika bwana yake nikimtetea. Mimi nilimuona siku ile moja ndio wajuananga, ile siku zingine zilifuata, nilimuona mkikuja pamoja.
Natakuletea simu. Hata wewe nitakupiga saa hii. Leta simu. Leta simu. We ni babangu lakini unatufanya tukose amani kwa boma.
Mambo kama imeharibika. Ukiwa imesemekana wewe umechukua semeki yako.
Leta simu.
Sasa unasema nilikuona mara moja namna gani?
Leta simu.
Mimi wewe ulisema mlikuja mnyote mkipigana mkisema wewe umechukua semeki yako.
Wewe ndio unafanya tupigane. Mbona ulitoroka? Mbona ulitoroka na simu?
Frank amekuja amesema wewe umechukua bibi yake. Sasa tena unasema nilikuona mara moja namna gani? Yaani mnajibeba sisi watoto.
Na kama yeye ndiye amechukua bibi yake, mbona ulitoroka?
Sisi watoto.
Hiyo simu yake ni ya Tecno. Hiyo ilikuwa Samsung. Kuangalia ukatoroka. Mbona ulitoroka?
Wewe tunaongea na mzee wako na unaleta mambo yako.
Aki baba, hata uoni watoto wako kama wasikizani juu ya hiyo kitu, bado ukisumbui, bado unaongea hapa tisini nini?
Tuna Akinyi nyamaza, Akinyi nyamaza kwanza.
Sinyamazi. Sitanyamaza. He. Nataka simu.
Hebu dakika moja.
Mzee, si utoe simu tumalize hii maneno.
Simu narudia.
Ngoja kidogo, kuna swali inafika hapa hivi haraka haraka. Are you the real dad to Frank? Usijibu. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Are you the real dad to Frank? Hiyo ndio swali kila mtu anajiuliza.
Yes.
Kila mtu. Are you the real dad to Frank? What's up, what's up, what's up, watu wangu? Another clean one from Mzungu. Stano, nataka a big machine below 3 million na nataka iwe ni mwenye alikuwa na handle ni mtu kiafu. Of course, hii nayo the person mwenye anaiown is a mzungu. So the car is ready for viewing. You just call this number, naenda na kupeleka kwa mwenyewe, you view the car, you pay, una home na logbook, alright? The car ukisikia ni ya mzungu, definitely you know mwenye amekuwa kihandle, the care has been there, alright? So the car is ready for viewing. The car is actually located in Westlands. Unaenda pale hivyo na kupeleka mimi mwenyewe, you view the car, then mwisho una home logbook. Sawa sawa, nipigie hii namba iko hapa hivi down below. And of course, you remember, I'm your best broker. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow!